Tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Na maeneo haya mvua tunatarajia kwamba zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba mwaka 2019. Lakini hata hivyo Kagera kuna mvua ambazo tayari zimeanza na mvua hizi zitaendelea hadi kufikia kuungana na mvua hizi za msimu. Na mvua hizi tunatarajia kwamba zitaisha wiki ya kwanza hadi ya pili ya mwezi Januari mwaka 2020. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara, maeneo haya tunatarajia kwamba mvua zitaanza wiki ya 4 ya mwezi huu wa Oktoba kwa mwaka huu 2019, lakini mvua hizi zitaisha wiki ya 4 ya mwezi Disemba mwaka huu wa 2019. Pwani ya kaskazini, mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Tanga, tunatarajia kwamba maeneo haya yatapata mvua pia ambazo ni za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza wiki ya pili ya mwezi Oktoba na mvua hizi zitaendelea kunyesha mpaka kufikia wiki ya 4 ya mwezi Disemba zitakuwa zimekwisha. Niseme tu kwamba tutaendelea kutoa utabiri wa kila siku, siku 10 pamoja na mwezi, ambao utaonyesha vizuri ni maeneo gani hasa ambayo tunatarajia kwamba yatakuwa na upungufu wa mvua. Hivyo ushauri ambao tunautoa katika maeneo haya ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani ni kwamba mazao ambayo yatakuwa yameoteshwa au hata mazao ambayo yataoteshwa yanaweza kukabiliana na vipindi vya uhaba wa mvua. Ni vizuri pia wakulima wakapata ushauri wa wataalamu wa kilimo, maafisa ugani katika maeneo yao, ili kwamba waweze kujua kwamba ni mazao gani ya kuweza kuotesha na pia waweze kujua kwamba ni wakati gani ambao wanatakiwa waweze kuanza taratibu zao za kupanda. Kwa upande wa mifugo, tunatarajia kwamba katika maeneo haya ambayo yatakuwa na upungufu wa mvua, kutakuwa na upungufu wa malisho, lakini pia na maji kwa ajili ya mifugo pamoja pia na wanyamapori. Hivyo ushauri unaendelea kutolewa kuweza kutumia vizuri maji ambayo yatapatikana kwa nyakati zile ambazo kutakuwa na mvua, ili kwamba tuweze kuhifadhi maji yaweze kutumika wakati ule ambao kutakuwa na hali ya ukame. Tukielewa kwamba kupungua kwa maji, kupungua kwa malisho inaweza ikasababisha migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Lakini kama tukitumia vizuri mvua hizi, tukaweza kuhifadhi maji, tukaweza kuhifadhi malisho, basi migogoro hii inaweza ikapungua. Sekta ya nishati, madini pamoja na maji. Tunatarajia maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, kutakuwa na ongezeko la maji na kina cha maji katika mabwawa, lakini pia katika mito mbalimbali ambayo iko hapa nchini. Hivyo ni vizuri sekta hizi zikachukua hatua ya kuimarisha miundombinu ya mabwawa na pia kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha migogoro haitokei katika jamii, kwa maana kwamba tunajua kwamba endapo kutakuwa na upungufu wa maji unakuwa kidogo ni changamoto katika jamii, lakini tukijiandaa mapema tunakuta kwamba hali inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo maandalizi mazuri ni kuhakikisha kwamba tunavuna maji na kuweza kuyahifadhi ili kwamba tuweze kuyatumia wakati wa upungufu. Kwa upande wa mamlaka za miji, kuna uwezekano mkubwa katika maeneo yale ambayo yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani kutokea mafuriko na uharibifu wa miundombinu. Hivyo ni vizuri kwamba wakachukua hatua ya kuimarisha miundombinu ya maji safi pamoja na maji taka. Lakini pia hata katika maeneo yetu ambayo ni ya barabara, mitaro, tukahakikisha kwamba inazibuliwa vizuri ili kwamba maji yasije yakatuama na madaraja pia yakaweza kuimarishwa. Kwa upande wa sekta ya afya, katika maeneo yote ambayo yatakuwa na mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, lakini pia hata katika yale maeneo ambayo yatakuwa na mvua za wastani hadi chini ya wastani, kuna uwezekano wa kutokea magonjwa ya mlipuko. Tunafahamu kabisa kwamba wakati mvua zinapokuwa za chini ya wastani, kunakuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi ambayo inaweza ikasababisha hali ya magonjwa haya ya mlipuko. Lakini pia mvua zile za juu ya wastani zinaweza zikawa ni mazalia mazuri ya kama mbu hivi ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Kwa hiyo sekta ya afya ni muhimu kwamba wakaweza kuchukua hatua katika maeneo yote ya nchi Ikiwa ni pamoja na yale yatakayopata mvua za juu ya wastani, lakini pia na yale ambayo yatapata mvua za chini ya wastani. Waweze kuandaa vizuri miundombinu ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Sekta ya management ya maafa, kutokana na athari ambazo zinaweza kujitokeza katika sekta mbalimbali, ni vizuri kwamba sekta ya management ya maafa wakaweza kujiandaa vizuri kukabiliana na uharibifu ambao unaweza kutokea. Unaweza kutokea uharibifu wa mazingira, yanaweza kutokea uharibifu wa mali, maisha ya watu pamoja na miundombinu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tahadhari zikaweza kuchukuliwa mapema na wakaweza kujiandaa mapema kuwa tayari kukabiliana na changamoto yoyote itakayoweza kujitokeza kulingana na mvua ambazo tunazitarajia. Lakini pia waweze kujiandaa vizuri endapo kutatokea upungufu wowote katika maeneo mbalimbali, hasa katika masuala ya kilimo. Kama kutakuwa na upungufu, basi waweze kujiandaa vizuri ili kwamba tusije tukaingia kwenye changamoto ya kuwa na upungufu wa chakula. Waweze kutenga rasilimali tayari kwa ajili ya kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa upande wa vyombo vya habari, tunashauri kwamba wanahabari waweze kuendelea kupata taarifa hizi za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, lakini pia waweze kuchukua hatua ya kuweza kushirikiana na sekta mbalimbali ili kwamba wanapotoa taarifa hizi basi ziwe ni taarifa ambazo zinaweza kusaidia kwamba katika sekta husika ni impact gani au ni athari gani ambazo zinatarajiwa. Kwa hiyo waandishi wa habari waweze kutumia vizuri taarifa hizi wakizihusisha vizuri na sekta mbalimbali hapa nchini ili taarifa hizi ziweze kutumika vizuri kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na mpaka hapo tumemalizia utabiri huu.